Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetangaza nafasi za kuandikishwa jeshini madaktari wa binadamu na fani mbalimbali za tiba. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, msemaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Kanali Ramadhan Dogoli amesema lengo la kutoa nafasi hizo ni kuongeza idadi ya wataalamu wa tiba watakaotoa huduma za afya katika hospitali, zahanati na vituo vya afya vya jeshi.
Watakaoandikishwa jeshini ni wale wenye taaluma zifuatazo. Kwanza ni doctor of medicine, alafu kuna doctor of dental surgery, alafu kuna bachelor of pharmacy, alafu kuna bachelor of science in health system and management na bachelor in laboratory science, kuna bachelor of science in nursing, kuna bachelor of science in physiotherapy na mwisho kuna bachelor of science in prosthetics and orthotics. Hizo ndio nafasi ambazo tunazitangaza ili Watanzania wenye fani hizi waje wafanyiwe usaili kwa ajili ya kuandikishwa jeshini.
Pia amezungumzia sifa za kuandikishwa jeshini.
Lakini pia awe na umri kati ya miaka 18 hadi 28. Mwombaji pia awe na afya njema ya mwili pamoja na akili. Pia awe mwenye tabia njema na nidhamu nzuri. Mwombaji awe hajawahi kupatikana na hatia ya makosa ya jinai aidha mahakamani na pengine kufungwa jela. Mwombaji awe na cheti halisi cha kuzaliwa, original birth certificate, awe na vyeti vya shule, academic certificate and school leaving certificate, awe na vyeti vya chuo, yani transcript and academic certificates. Sifa nyingine, mwombaji awe kama ni daktari, awe amemaliza mafunzo ya vitendo, internship, na pia ametunukiwa vyeti pamoja na kusajiliwa na bodi. Ambao wanahitaji kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanatakiwa kuripoti katika kambi ya General Abdallah Twalipo iko Mgulani hapa Dar es Salaam, na waripoti tarehe 28 Agosti 2018 kuanzia saa 1 asubuhi kwa ajili ya kufanyiwa usaili.
Watakaochaguliwa na kuandikishwa jeshini watapata mafunzo mbalimbali ya jeshi yatakayowaendeleza katika taaluma zao.